Habari popote pale ulipo shabiki wa Big Story, leo hii nimekuja na taarifa ya huzuni kabisa ambayo inamhusu aliyekuwa mtangazaji na mtayarishaji wa kipindi cha Mashamsham pale Wasafi. Hapa namzungumzia Khadija Shaib almaarufu kama Dida. Amefariki dunia usiku wa kuamkia leo, na huku kifo chake kikitangazwa kwenye baadhi ya peji, lakini pia taarifa hii imekuwa ni kubwa sana mara baada ya kifo chake kuweza kutokea, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba umaarufu wake ni mkubwa. Kifo chake inaelezwa ya kwamba ni maradhi ambayo yamekuwa yakimsumbua kwa muda mrefu, ikiwemo vidonda vya tumbo, lakini mshtuko wa moyo nao pia umeweza kuchangia kwa kiasi kikubwa kifo chake mtangazaji huyu Bi Khadija Shaib almaarufu kama Dida. Umaarufu wake umekuwa mkubwa mara baada ya kuweza kuingia Wasafi mnamo mwaka 2020 pale ambapo alianza majukumu yake rasmi kabisa kama mtayarishaji wa kipindi cha Mashamsham. Lakini pia tunafahamu kabisa kwamba alikuwa bendi sana na Juma Lokole na wengineo ambao wameweza kufanya nao kazi, na tumeweza kumuona Juma Lokole akiwasili nyumbani, na huzuni imekuwa ni kubwa kwa Juma pamoja na familia nzima ya Dida. Taarifa hizi za maradhi imeelezwa na kaka yake Dida mara baada ya mahojiano yake pamoja na Wasafi. Ameeleza ya kwamba maradhi ya vidonda vya tumbo yameweza kumchukua marehemu Bi Khadija almaarufu kama Dida. Watu wengi wamekuwa na huzuni sana kwa sababu huyu alikuwa ni kipenzi cha watu. Tumeweza kuona uhodari wake kipindi cha uhai akiwa anafanya makubwa kabisa na huku akizidi kuteka mashabiki wengi katika empire yake. Dida amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya siku ya leo kuwa na huzuni kwa watu wote, ikiwemo familia nzima kabisa ya Wasafi, akiwemo wakina Diamond, lakini pia na wengine wengi ambao amekuwa nao akifanya nao kazi kwa ukaribu kabisa. Inaelezwa ya kwamba mpaka muda huu tunavyoongea ni kwamba tayari taratibu za mazishi zimeanza kufanyika kwa sababu huyu ni Muislamu. Kwa hivyo Waislamu huwaga hawachelewi sana kwenye misiba. Kwa hivyo siku ya leo ama kesho natarajia mwili wake kuweza kuhifadhiwa. Inaelezwa ya kwamba Dida amekuwa na mchango mkubwa sana katika tasnia nzima ya utangazaji, lakini pia kwa ujumla pale Wasafi amezidi kuipaisha vyema kabisa, ikiwemo upande wa radio akiwa anafanya vyema. Dida anaelezwa kuwa ni shujaa wa kike ambaye ameweza kufanya makubwa pale Wasafi. Mungu ailaze mahali pema peponi mwili wa Bi Khadija Shaibu maarufu kama Dida.